Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please, please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje, no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Hello, hello, hello. What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe, like this video and also leave a comment. So guys, unaweza kuangalia hapa hivi, niko na Roba and we are here for one reason. One reason ni kwamba daktari, mkiangalia hapa hayuko, alikuwa ameenda amesafiri kwenda Kongo kidogo kuchukua maji yake ya baraka kidogo ya kufanya kazi. So akaniambia kwamba nikuje hapa because we have good news. Good news ni kwamba there was a mtoto wa Roba ambaye alikuwa amepotea, pesa zake zikachukuliwa na pia passport ikaweza kufanya nini, kuweza kuchukuliwa. So we are here for one reason. Daktari amesema kwamba tukuje hapa hivi to let the good news, akatuguide venye ambavyo tutaenda tuweze kupata gari ambayo imenunuliwa kwa pesa za Roba. So what does that mean? Roba pesa zake ambazo alikuwa amezitumia ziweze kuchukuliwa zikanunua gari, na we are here for one thing, kwanza kuanza kuzichukua. So that's good news. Roba, mambo vipi?
Yes, niko salama manze, niko fiti sana labda wewe.
Niko fresh.
Ehe.
Nimetulia hapa hivi pia mimi tukakuja tumekutafuta hivi tuweze kuongea na tuweze kupigia daktari simu tuweze kuongea naye sikie ni lipi la kusema.
Eh, eh.
So daktari for now hivi anaelekea Kongo, hajafika pale because ingekuwa amefika pale communication ingekuwa ngumu, hata kupiga simu kuingia ingekuwa shida, lakini sasa ameni guide akaniambia kwamba before aingie it's better tungemcall hapa hivi tuweze kumsikia tuseme ni lipi anasema kabla aingie nchini Kongo. For the fans huko niko na lipi unaweza waambia?
Mi kwanza nafurahia juu at least naanza kuona mwangaza manze. Nimekuwa na depressed kiasi, but naanza kuona daktari anafanya mambo na at least napata kenye inafaa kuwa yangu.
Yeah.
Yeah.
So guys, jambo lingine ni kwamba Baba Roba ili aweze kurudisha hizo vitu ni kama kwamba alikuwa ameshirikiana na bro ya Roba na daktari aliweza kufanya kitu kimoja hapo. Wacha nipigie daktari hapa tusikie ni lipi alifanya ili hizo vitu ziweze kufanyika, ziweze kurudishwa. So let me call him right now. Itabidi mpigie through nini acha nisikie.
Mm.
Halo.
Hello daktari.
Ndiyo, naam.
Mambo vipi?
Mzuri zaidi,
Uko salama?
niko salama.
Haya, niko na Roba hapa hivi
Ndio,
na niko live on camera.
ndio.
Yes, unaweza ongea na yeye, uko na mafans wanasikiza hapa, you tell him nini imehappen nini na nini, then tujue vile kutaenda. Ndio huyo hapa Roba, ongea na yeye.
Habari daktari.
Oh, mzuri sana bwana Roba.
Ehe.
Unaendeleaje saa hizi?
Saizi niko salama nashukuru sana.
Nafikiria mambo yako nilijaribu sana kabisa.
Ehe.
Na kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Eh.
Pesa ile yako ilikuwa imepotea.
Ehe.
Pesa ilinunua gari.
Aya. Kwa hivyo ilinunua gari?
Pesa hiyo ilinunua gari, alafu gari hiyo pia ilikuwa najaribu, walikuwa najaribu kupotea na hiyo gari, gari pia imepatikana.
Ehe. Aya, kwa hivyo tunaweza pata hiyo gari?
Yes, gari iko around, gari imepatikana.
Aha. Ehe.
Alafu ya pili, kuna mtoto yako pia alipotea, walikataa hawezi kurudisha, na alikuwa ni mtoto yako.
Eh. Eh.
Mtoto pia amepatikana, mtoto yuko.
Wow. Hiyo ni vizuri daktari. Na mtoto yuko wapi saa hii? Mtoto yuko wapi?
Mtoto yuko tu, walikuwa wameweka kwa ghorofa ingine hapa inaitwa Makongeni Estate. Na hata saa hiyo mimi nimeenda nimeona mtoto nikasalamiana na mtoto.
Eh.
Nilikuwa nataka kukataa, nikasema hapana, huu mtoto mimi najua huyu mtoto ni ya Roba, na ndio ilikuwa natafutwa sana.
Eh. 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 Hey, umefanya kazi mzuri sana na ningetaka hata unisaidie kupatana na yeye.
Ndio kabisa.
Eh.
Alafu neno ingine tena bado sijamaliza.
Ehe.
Huyo baba Roba nimejua ya kabisa, kumbe baba ya Roba alikuwa katika hiyo deal.
Aya, aha.
Baba ya Roba alikuwa na hiyo deal wate
Dili ya gari ama gari ya mtoto?
So daktari.
ndio.
So sijui venye Roba atachukulia kwamba kama ni babake because chenye amefanya ni kibaya sana. Pia yeye alikuwa kwa hiyo deal, si ndio?
Baba yake alikuwa kwa hiyo deal. Sasa kitu mimi nataka nipatie baba yake pia adabu. Siwezi kumwacha namna hiyo, kwa maana Roba yeye alijua alizaa mtoto aina gani, na mtoto yako ni mtoto yako, na akapatia Roba vitu vingine ile haifai, mpaka Roba alikuwa na stress zaidi.
Yes.
So ningependelea pia huyo baba Roba pia nipatie adabu tu kidogo tu.
Gani hiyo daktari?
Mimi nilikuwa nataka huyo baba Roba nibadilishe yeye, nibadilishie yeye mkia ya ng'ombe, atembee auwe ni kama ng'ombe, akifanya alafu akitembea mkia inaenda namna hii namna hii. Yes. Ndio wakati mwingine asifanye mambo kama hiyo tena.
So hiyo mambo unafanya sasa hivi, amee mkia sasa hivi.
Yeah.
Unataka amie mkia sahi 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 sahi.
Sahihi, hiyo sahihi ndio apate adabu. Sahihi, apate mkia, awekewe kabisa, atembee na hiyo mkia.
Haya, sawa daktari. So the thing is, mi nashukuru kwa kazi ambayo umeifanya.
Ndio.
Mi kazi yako huwa naiamini, kazi yako huwa unaifanya vifreshi zaidi.
Ndio bwana.
Ulikuwa umesema saa hii unaelekea kuingia Kongo saa hii.
Sahihi kabisa kabisa, kuingia Kongo kenyewe kabisa.
Okay, so that's the best. Nilikuwa nataka niongee na wewe before ingie mwanzo huko, ulisema network huwa inakuwa shida zaidi.
Yeah.
So mimi nashukuru.
Ndio.
Wacha nitafute Baba Roba hapa kwa simu mwanzo, pia niliona amejaribu kunipigia simu sikuchukua, lakini kama ni kumaanisha kwamba ushafanya kameamkia, labda ndio maana ananitafuta.
Mimi nimeshafanya. Mimi kazi yangu ile inajulikana. Hata watu wanajaribu watu
Yeye ndiye ako na hiyo gari sahi, hiyo gari sahi yeye ndiye ako nayo.
Yes.
Na mtoto ni yeye bado sahi yuko amepatana naye.
Yes.
Mwanzo amenipigia simu akaniandikia message akaniambia tafadhali kuja. So mtoto ako wapi? Ako na mtoto bado na gari ama vipi?
Mtoto yuko pamoja na hiyo na gari. Sasa iko karibu.
Oh.
Dhibiti kisa patikana, imepatikana, mtoto amepatikana, gari imepatikana. Sasa mtoto yuko ndani ya gari.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa daktari.
Hiyo asiwe na wasiwasi.
Asiwe na wasiwasi.
Ndio.
Aya, sawa. Naona uliniambia penye nitaenda, so wacha niende huko. Kaniambia kwamba huyo mama uliongea na yeye anipigie simu aniambie penye nampata.
Ndio.
Sawa, wacha nifike huko daktari, niweze kupatana nao, na mimi nashukuru kwa kazi ambayo unaifanya.
Yeah.
Mwanzo uliniambia kwamba hutakangi kuona mtu akiteseka mahali ama akidhulumiwa.
Hiyo naona mbaya sana, hata machozi ndio inakuanga inatoka.
Ah, sawa daktari, nashukuru kwa kazi njema.
Yeah.
Unajua watu wengi walikuwa wanasema kwamba hey, daktari hutaki kusaidia Roba nini nini, what's happening? At least sasa tunaona mwangaza.
Hiyo lazima mimi nikisaidia mtu mpaka aone mwangaza. Mimi natoa yeye kwa giza kabisa, si hataona giza tena.
Okay, thank you. Thank you so much daktari, Mungu azidi kukubariki na kazi ya Mungu uiendelee kuifanya zaidi.
Yeah. Asante sana.
Haya, uwe na mchana mwema, ukienda huko tunakutakia safari njema na tutaweza kuongea.
Haya.
Haya, asante.
Asante.
Guys, huyu ni daktari tumeongea na yeye. So mi already nilikuwa nimeongea na yeye kabla nipate na Roba. Roba bado anajua like what's happening, but umefurahi sana.
Nimefurahi. Nimefurahi. Na nangoja sana nimuone mtoto na pia pesa imetumika kwa gari.
Yes.
Kwanza sana sana hata kimeniuma ni babangu akifanya jambo kama hilo.
Lakini saa hii daktari amemweka mkia. So that means tukaenda kupatana na hiyo gari, huyo mwanamke yuko huko amenipigia simu yeye tayari, akaniambia yuko huko na yeye atafanya.
Ndio.
So the thing is tuende wapate wote, babako mpate, I'm sure ata confess. Sawa? Ata confess na kila kitu itakuwa sawa.
Haina shida.
So guys, nikitoka hapa hivi nataka kupatana na Baba Roba, nipatana na mwanamke ambaye alipatiwa mtoto aweze kumficha. Unasikia kwamba alikuwa amekataa kusema kwamba mtoto ni wangu, mtoto wangu, na mtoto sio wake. So nataka ni meet, tusikie ni lipi anasema yeye, tusikie kutoka kwake, turecover gari, turecover. Nasikia daktari amesahau kusema kitu kingine hapa.
Your passport pia aliweza kuirecover.
Aya, ako nayo passport yangu.
Passport yako iliweza kuchukuliwa, imerecover. Sawa?
Hiyo ni mzuri.
Eh?
Hiyo ni mzuri.
Ndugu yako daktari amemfanyia kitu fulani lakini tutajua baadaye. Sawa?
Sawa.
So the thing is ambacho tulikuwa nataka ni kwamba tupate the pesa zako ambazo zilinunua gari. Nasikia? Your passport, mtoto wako ambavyo daktari amevitimiza vyote kwa pamoja. The way you never expected. Maybe tulikuwa nadhani leo atapata pesa, kesho apate passport, kesho kutwa aweze kupata nini, but the thing is ameweza kutimiza hivyo na kila kitu kwa hivyo. Sawa?
Haina shida.
Yes, so guys, stay tuned at LevyneTV, msitoke. Ensure kama una subscribe, like hapo chini as we wait kwenda pale natoka hapa hivi, nikitoka hapa hivi next naenda kupata nayo gari ambayo ilinunuliwa pesa za Roba. Roba aweze kuchukua gari yake, tuweze kupata mtoto wa Roba na pia tuweze kupata passport ya Roba. So guys, thank you so much, thank you so much. Thank you for being with us kuanzia mwanzo na hadi sasa tuko hapa hivi na tunashukuru zaidi. So guys, stay tuned at LevyneTV. We will be back shortly.